Alafu sema ugonjwa wa corona
Ugonjwa wa corona
ninakuhamisha.
Ninakuhamisha.
Fanya hivi, toka!
Toka!
Toka Tanzania!
Toka Tanzania!
Hama Tanzania!
Toka Tanzania!
Achia anga la Tanzania!
Achia Tanzania!
Achia watu wa Tanzania!
Achia watu wa Tanzania!
Achia ardhi ya Tanzania!
Achia ardhi ya Tanzania!
Kwa jina la Yesu!
Kwa jina la Yesu.
Punga mkono wako namna hii. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa neema yake ya kwamba nimeuona mwanga wa siku hii ya leo na ameniongoza, nyayo za miguu yangu zimekanyaga katika madhabahu yake kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu. Ninamshukuru Bwana kwa ajili yako pia kwa kupata kibali mbele zake. Ni wengi ambao wametamani ya kwamba wangefika lakini hawakuweza kwa sababu ya kutingwa na shughuli za maisha ya dunia hii. Kwa hivyo una heri wewe. Oh, haleluya. Uko tayari kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu jioni hii ya leo? Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho na somo letu ni ulimwengu wa roho. Haleluya. Lakini kabla hatuja kwenda kuangalia kipengele cha mafundisho siku hii ya leo, ambapo tutajifunza juu ya milango ama malango, ninaomba kwanza twende katika maombi. Wangapi waipata message asubuhi ya kwamba tunaomba kwa ajili ya nini siku hii ya leo na kesho? Hitaji letu leo na kesho katika maombi yetu. Kama ulipata huo ujumbe, nyosha mkono. Okay, basi watu wawili wafungue vitabu viwili, vile vya kwanza ambavyo niliandika, na tuvisome. Haleluya. Ninaomba tuanze na maombi. Kwa nini tunaanza na maombi? Ni kwa sababu kuna jambo ambalo lazima tulipe msisitizo hapa Tanzania, na tunahitaji pia hitaji hili lijirudie wakati tutakwenda kuhitimisha maombi tarehe 19, tarehe 20 mwezi wa 12 mwezi huu. Tunahitaji kurudia maombi kwa ajili ya Tanzania. Haleluya. Umefika? Wasomaji wawili na vitabu viwili tofauti. Karibu. Naomba apewe kipaza sauti. Microphone ziko mbili, kwa hivi tuwe na microphone mbili upande huu.
Nitasoma Mambo ya Nyakati wa Pili 7 mstari wa 12. Biblia inasema,
Biblia inasema
Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu.
12 mpaka 14.
13. Nikizifunga mbingu
Nikizifunga mbingu
isiwe mvua tena,
mvua isinyeshe,
nikiamuru nzige
ama nikileta nzige juu ya nchi
kula nchi,
kula mazao na uzalishaji,
au nikiwapelekea watu wangu tauni,
ama nikiamuru magonjwa yawapate wanadamu, magonjwa yasiyo na dawa,
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
na ndipo nitasikia sauti za watu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima,
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya,
ikiwa wanadamu watajua makosa yao na wakatubu,
basi nitasikia toka mbinguni
hakika maombi yao nitayasikia,
na kuwasamehe dhambi yao
maovu yao nitayafuta,
na kuiponya nchi yao.
na magonjwa yasiyo ya dawa nitayaondoa, na ukame hautakuwepo, na ardhi itazaa matunda. Haleluya.
Kitabu cha pili, Biblia inasema, karibu.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Yehova alisikia manukato ya sadaka, naye akaiondoa tauni, akaiondoa magonjwa yasiyokuwa na dawa kati ya Israeli. Wewe ambaye unasikia vyombo vya habari, Waziri wa Afya Mheshimiwa Dr. Gwajima ametoa tamko akasema viongozi wa serikali ambao hawajachanjwa waachie ngazi, waondoke kwenye ofisi zao. Na kwa tafsiri halisi ni kwamba waziri wa afya anawaambia viongozi wengine wa serikali ambao bado hawajachanjwa ya kwamba chanjo ni lazima. That is the probable explanation, the probable meaning of the statement of the Minister of Health, which is not acceptable. Ni tamko ambalo halikubaliki. Wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitamka ya kwamba chanjo ni hiari, inakuwaje waziri anasimama na kusema viongozi ambao hawajachanjwa waachie ngazi? Nini maana ya hiari? Hiari ni kuchagua, either or. Hiyo ndio hiari, either or. Kwa sababu uhai wa mwanadamu hauko kwenye vitu vinavyoonekana, hauko kwenye mali, hauko kwenye dawa zinazotengenezwa na wanadamu. Kama ingekuwa hivyo, nani angekubali Nyerere aondoke? Ndiyo maana katika Torati 30 mstari wa 19 na 20, Mungu amempa mwanadamu kitu cha thamani kuliko vitu vingine, na kitu hicho ni hiari ya kuchagua, ama uzima ama mauti. Na serikali hii mimi niseme imeongozwa na Roho. Sasa baada ya kuongozwa na Roho ya kwamba chanjo iwe hiari, tusiongozwe na akili zetu, kwa sababu hakuna aliyejiumba wala hakuna mwanadamu anayeweza kuumba kitu chochote chenye uhai, na hapana mwanadamu ambaye anaweza kuzuia uhai usiondoke wa kitu chochote kile, hayupo. Sasa kama tuliongozwa na Roho mwanzoni, tuendelee kuongozwa na Roho. Hatuwezi kuongozwa na elimu zetu. Wewe kama ni daktari wa philosophy, hiyo philosophy kwako inaweza kuwa kubwa, lakini kwa Mungu ni sifuri. Maana unaweza ukawa daktari wa philosophy wa udongo tu, udongo. Sasa yeye aliyeumba udongo, udongo wenyewe una aina, kuna mfinyanzi, si ndio? Kuna tifutifu. Wewe ni daktari wa mimea, mimea mingi ipo mingi. Ni wa geology, madini yako mengi. Wewe ni daktari wa falsafa wa fedha, sehemu ndogo tu ndio umefanyia utafiti wako ukapata hiyo doctorate degree. Mambo ya Mungu tunamwachia nani? Mungu. Kwa hivi lazima tuombe na tumwombee sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu watu wanaomzunguka wakimshawishi vinginevyo atatoka kwenye mstari.
Kwa hivi kama kanisa tunapaswa kumwombea ya kwamba asikubali ushauri ambao sio hekima ya Mungu. Hekima ya kibinadamu haitupeleki popote, kwa sababu wapo watu wengine watatoa matamko kwa sababu tu wamepata nafasi. Unajua, ukiwa waziri sio kwamba wewe una akili kwa zidi wa Tanzania wote. Waziri wa fedha, waziri wa afya, waziri wa mifugo wamekuwepo na wameondoka. Umepata hiyo neema ya kuwawakilisha watu, ya kuangalia ustawi wao. Kwa hivi lazima umombe Mungu akuongoze. Sasa tunapoona mambo kama haya, twende magotini, tuwaombee wakuu, rais na makamu wa rais na waziri mkuu. Ndio maana nasema tuanze na maombi haya. Kwa hivi badala ya kusumbuana na chanjo, madaktari wapime Muhimbili, wapime Aga Khan, corona haipo. Haleluya. Badala ya kutishana, badala ya kusema ibada sasa saa moja. Nani anaweza kuabudu kwa saa moja? Wao wanaweza kuabudu, sio mimi. Hiyo saa moja haitutoshi sisi. Hata mimi mwenyewe kuhubiri hainitoshi. Kwa hivi tuombe ya kwamba corona iondoke Tanzania. Kama itaondoka hatuhitaji chanjo. Tuombe ya kwamba Mungu aweke ukuta kwenye mipaka ya Tanzania. Biblia inasema wakati mapigo yalipoingia Misri hayakuwagusa Waebrania. Gosheni haikuingia, mvua haikunyesha, mainzi hayakwenda, chochote kile kibaya hakikufika Gosheni. Hakukuwa na ukuta wa chuma, lakini Bwana aliweka ukuta wa damu ya mwana kondoo, yeye aliyechinjwa toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Anaweza akaweka ukuta, boma la chuma kwa Tanzania. Mipaka ya Holili, mipaka ya Mbeya, mipaka ya Arusha, mipaka ya Kigoma, mipaka ya Mtwara, kote anga likatakaswa. Mtu akitoka New York anakuja na ndege, akitoka the Far East anakuja Dar es Salaam, korona yake atabaki nayo huko juu. Inawezekana. Na Biblia inasema Mungu hahitaji watu wengi sana, anahitaji mtu mmoja ambaye anaweza akasimama. Na tumesoma andiko katika Samueli wa pili 24 ya kwamba ilitosha tu Daudi kwenda mbele za Bwana akitoa sadaka na yale manukato yakafika mbingu za mbingu. Bwana akaondoa town. Corona ni town kibibilia. Corona ni town kibibilia. Na town maana yake ni magonjwa ambayo mwanadamu hana uwezo nayo. Oh, haleluya. Amina. Basi hebu tusimame, usisahau mweke Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maombi. Anahitaji hekima ya Mungu. Washauri wake wa Tanzania wanaweza wakamkosesha, washauri wa nje wanaweza wakamkosesha, na yeye ndiyo amiri jeshi mkuu. Kile anachokitamka kinakuwa.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza
Unaweza kufanya, unaweza kutenda
mambo
mambo makubwa
makubwa zaidi ya niombavyo.
zaidi ya
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo
Hai, katika jina la Yesu nasimama patakatifu pa mbinguni. Neno lako linasema ukililia nchi, ukililia Yerusalemu, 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 lisikie neno la Bwana. Nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Tanzania, Tanzania, lisikie neno la Bwana. Ninasimama mahali palipobomoka patakatifu pa mbinguni, nikishuka kama kuhani, kuhani wa Yehova, kuhani wa Mungu, maana imeandikwa, nitasimama mbele zake nipate kumshauri Yehova juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa, juu ya makabila, juu ya mataifa. Nami ninasimama kama falme, ufalme wa Mungu. Nami ninasimama kama kuhani, kuhani wa Yehova patakatifu pa mbinguni, juu ya Tanzania, juu ya Watanzania, juu ya Watanzania, juu ya Wagogo, juu ya Wanyamwezi, juu ya Wasukuma, juu ya Wazinza, juu ya Wapare, juu ya Wachaga, juu ya kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, juu ya makabila katika Tanzania ninasimama, juu ya Zanzibar kwa damu ya Mwana Kondoo ninasimama, juu ya Pemba, Pemba na Unguja, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa damu ya Mwana Kondoo, kila nguvu za giza, nguvu za kuzimu zilizotumwa Tanzania ninaziondoa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana, Bwana wa vita, ninaomba Bwana jioni ya leo kusimama mbele zako, jioni ya leo kusimama mbele zako, jioni ya leo Bwana kusimama mbele zako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninalitangaza anga la Tanzania, anga la Dar es Salaam, anga la Tanzania, anga la Dar es Salaam, anga la Tanzania, anga la Dar es Salaam, anga la Tanzania, ninalitangaza anga la Dodoma, ninalitangaza anga la Arusha, ninalitangaza anga la Morogoro, ninakwenda Kigoma kwa jina la Yesu, ninakwenda Kigoma kwa damu ya Mwana Kondoo, ninakwenda Unguja, ninakwenda Pemba kwa jina la Yesu.
Wamesema ya kwamba Bwana, watu wako wakikutafuta, wakiutafuta uso wako, Bwana wa majeshi, nawe utashuka, utasikia maombi ya watu wako waombayo, maombi ya watu wako waombayo, utashuka, utaiponya nchi, utaponya familia zao, utaponya nchi yao.
Takasa kwa damu ya Mwana Kondoo. Ninasema na korona, ninawaambia ugonjwa, ugonjwa wa korona, ama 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 ama, iachilia Tanzania, iachilia mipaka ya Tanzania, iachilia Shinyanga, iachilia Shinyanga, iachilia Arusha, iachilia Arusha, iachilia Manyara, iachilia Manyara, iachilia Lindi, iachilia Lindi, iachilia Mtwara, iachilia Mtwara, iachilia Dodoma, iachilia Dodoma, iachilia Kigoma.
Bwana wa majeshi, jioni ya leo, siku ya leo, siku ya leo, Bwana wa vita, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kila nguvu, nguvu ya kipepo, ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kipepo, kwa damu ya mwana-kondoo, ondoka kwenye mipaka ya Tanzania, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasema na wewe, iachilia Zanzibar, iachilia Unguja, iachilia Pemba, waachilia Wapemba, waachilia Wazaramo, waachilia Wazinza, waachilia damu ya Mwana Kondoo uiweze Tanzania, ondoka Tanzania, roho ya uharibifu, roho ya magonjwa, ewe tauni, ewe korona,
Virusi vya korona, virusi vya korona, kwa damu ya mwana-kondoo. Maana umesema ya kwamba pingeni
Tunakataa kwa mamlaka,
ninasema na wewe kwa majina yako uliyopewa,
shetani naye atawakimbia, nasi
tunakataa ewe
ugonjwa wa korona, vijidudu vya korona mwaka 2019, ninasema na wewe, iachilia Tanzania, ardhi ya Tanzania, naitakasa ardhi ya Tanzania, takasika kwa moto, takasika kwa damu, kwa damu ya Mwana Kondoo,
tunampinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nchi yetu, achia nchi yetu, achia taifa letu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia,
Achilia
bahari ya Hindi, kwa damu ya Mwana Kondoo,
achia, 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 achia,
mashabiki
bahari ya Hindi, pokea uzima, ziwa Tanganyika,
achia, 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 achia mipaka ya
achilia kwenye mipaka ya
pokea uzima,
Tanzania,
Tanzania.
ziwa Nyasa, na
achia kwa jina la
Tunakuamuru,
mwaga damu, na
Yesu, achia
tunakuapisha,
mwaga
wewe korona,
toka, achilia, achilia kwenye mipaka ya
damu, na mwaga damu, ziwa
ninakupiga kwa
Tanzania,
Victoria,
jina la Yesu,
achilia kwenye mipaka ya Tanzania
na mwaga damu, na mwaga damu,
ninakupiga kwa jina la Yesu.
kwa roho wa Bwana,
damu ya Mwana Kondoo,
Achia
kwa damu ya
ziwa
Tanzania, achia
mwana kondoo, kwa mawe ya
Tanganyika, na mwaga
Tanzania,
dhahabu,
damu, damu ya Mwana Kondoo, bahari ya
achia Tanzania, achia Tanzania,
tunakuumba,
Hindi, na mwaga
achia mipaka ya Tanzania,
tunakuapisha, tunakuharibu,
damu, damu ya Mwana Kondoo, natakasa bahari,
majeshi yetu, mipaka yetu,
tunakukataa kwenye mipaka ya
natakasa bahari,
mipaka Malawi,
Tanzania kwa
natakasa mito,
mipaka
jina la Yesu
mito
Zambia,
Kristo.
Wangara, mito
mipaka Angola,
Tunakuapisha,
Ruvu, kwa
mipaka
achilia kwenye nafasi,
damu ya Mwana Kondoo,
Msumbiji, mipaka
achilia angani,
vijidudu vya
Arusha,
achilia kwa damu ya
ugonjwa wa korona,
mipaka Kenya, kwa
mwana kondoo,
yayuka,
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo, kwa
ungua,
achia,
damu ya mwana kondoo,
yayuka, ungua,
achia, achia,
sawa sawa na neno la Bwana, kwa
yayuka,
achia,
jina la Yesu Kristo.
ungua, toka Tanzania, ninakusafisha kwa damu
achia. Ninasema na wewe, ninasema na wewe, ninasema na wewe,
Ipo kwa damu ya mwana kondoo,
ya Mwana Kondoo, ninautuma upepo,
achia kwa jina la Yesu, kwa
tunakufuta
utuma upepo,
damu ya
kwa damu ya mwana kondoo,
nautuma upepo,
mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
achilia mipaka ya Tanzania,
upepo wa magharibi, upepo wa magharibi,
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
tunakuapisha kwa mamlaka ya Yesu Kristo,
upepo wa magharibi,
wewe ni Bwana,
sawa sawa na neno la Bwana,
unaondoa vijidudu,
wewe ni Bwana,
kwa jina la Yesu Kristo,
vijidudu vya korona,
jemedari wa vita,
lenye uwezo na mamlaka,
vijidudu vya korona
simba wa kabila la Yuda, kwa
jina lipitalo
vinatoka Dar es
damu ya
majina yote,
Salaam, vinatoka
mwana-kondoo,
jina lenye nguvu, jina
Pwani, Morogoro
katika jina la Yesu,
lenye uwezo, yeye
havipo, vinatoka
katika jina la Yesu.
ayaweza yeyote,
Haya, ondoka,
Katavi, Singida havipo,
kwa jina la Yesu.
ondoka, huna
Manyara
Achilia korona,
mamlaka,
havipo, Simiyu
achilia tauni, huna nafasi
ondoka kwa jina la
havipo, Geita
kwenye mipaka ya
Yesu, kwa
havipo,
Tanzania, kila kona,
damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya
ondoka,
achilia, weka,
mwana-kondoo, kila nguvu,
ninakuondoa, ama,
tunakung'oa, tunakuharibu,
nguvu ya kipepo, nguvu ya kichawi,
ama, ama, ama,
tunakuapisha,
toka kwenye mipaka ya
ama,
tunakuamuru kwa
Tanzania,
iachilia
jina la Yesu,
toka, achia,
Tanzania, iachilia mipaka
kwa mamlaka ya Yesu
toka,
ya Tanzania, iachilia mipaka ya Tanzania, iachilia mipaka ya Tanzania, iachilia mipaka ya Tanzania, iachilia mipaka ya Tanzania kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kristo, Kwa jina la Yesu tunasimama kwa mamlaka ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyetupa kwa mamlaka tuliyopewa, tunakuapisha, tunakuharibu, tunakuamuru
Ninasema naye toka,
Ninapigana na makuhani wa
kwa jina la Yesu.
katika jina lako
Achilia kwenye mipaka,
kuzimu, na makuhani wa kuzimu
ninakuangamiza wewe korona,
achilia kila pembe,
waliotumwa na kuzimu,
wewe korona, pepo
achilia kila kona
ninawapiga
la
kwa damu ya mwana-kondoo,
kwa upanga nawapiga,
korona, kwa jina
achilia
kwa upanga
la Yesu, kwa damu ya
serikalini kwa jina la Yesu
nawapiga,
mwana-kondoo,
Kristo, achilia kwa
kwa upanga nawapiga, kwa
achia wana wa Mungu,
rais mpaka Tanzania kwa
upanga nawapiga
achia rais wetu,
damu ya mwana-kondoo,
waliokusanyana
mama yetu
achilia kwa mawaziri,
juu ya Tanzania,
Samia Suluhu, achia kwa jina la
achilia kwa wabunge,
ninawaangusha.
Yesu.
achilia Tanzania yetu,
Anguka kwa jina la Yesu,
Mtumishi wa Mungu, ni wewe
achilia kwa damu ya mwana-kondoo.
anguka kwa jina la
Bwana
Tunakuapisha
Yesu,
ulimchagua
kwa mamlaka ya Yesu
anguka kwa
ukamweka Ikulu,
Kristo,
jina la Yesu, anguka
Ikulu ya Magomeni,
uachilie sasa waganga
kwa jina la Yesu,
kwa damu ya mwana-kondoo.
kushindwa kwa jina la
anguka kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo
Yesu, achilia
Iachilie anga la Tanzania,
tunamkabidhi mikononi mwako
roho za matisho,
iachilie Tanzania,
rais wetu wa
achilia
waachilie
nchi, kwa damu ya
roho za matisho,
watu wako.
mwana-kondoo,
Ewe
achilia
katika jina lako,
korona,
kwa damu ya mwana-kondoo
katika jina lako,
toka kwa jina la Yesu.
roho za wasiwasi,
Asante Mwokozi,
Ewe korona,
achilia kwa damu ya
wewe ni Bwana,
Baba,
mwana-kondoo
kila nguvu ya
ninakupeperusha kwa upepo wa kizuzuri, kwa upepo wa magharibi.
katika mipaka ya Tanzania. Tunakuapisha, achilia sasa kwa damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu.
Korona hama, iachilie Dar es Salaam, iachilie Arusha, iachilie
Tunaweka uzio, tunaweka ukuta kwa damu ya
Ninamwaga damu ya
Dodoma,
mwana-kondoo,
Yesu katika
iachilie
sawa sawa na neno la Bwana
jina la Yesu.
Singida, iachilie
katika Kutoka
Ninamwaga damu ya Yesu kwa ajili ya
Tabora, iachilie Kigoma,
12 moja hadi 4, ninapoliza
Watanzania.
iachilie Mwanza.
Ninamwaga damu ya Yesu
Kwa damu ya
ni nani aonaye kwamba
katika jina la Yesu,
mwanakondoo ninabadili
ile damu haitaipata
katika jina la Yesu.
anga, anza
katika
Korona ni nini mbele zako?
kuandaa, anza
vizingiti vya milango,
Katika jina la Yesu
kuandaa, anza kuandaa,
vizingiti vya madirisha,
ninamwaga damu ya Yesu.
anza kuandaa,
ilikuwa ni ukumbusho
Korona haina mamlaka,
anza kuandaa,
na ni Bwana,
korona haina mamlaka.
anza kuandaa.
sawa sawa na neno lako Bwana.
Ninafuta
Yayuka korona,
Ninasimama
katika jina la Yesu.
yayuka korona,
sawa sawa na neno lako katika
Ninafuta korona,
malango ya kuzimu
jina la Yesu.
ninafuta korona
hayawezi kushinda
Ninaweka ukuta wa
katika jina la Yesu.
kabisa.
damu ya Yesu,
Roho ya
Ee
ukuta wa damu
Freemason,
Bwana,
ya Yesu kwenye
roho ya Illuminati,
umetupa mamlaka
mipaka, ukuta wa
roho ya Freemason,
ya kwamba
damu ya Yesu
roho ya Illuminati,
atakayoomba
mashariki, kaskazini,
roho ya Freemason,
litafanikiwa katika jina la Yesu.
magharibi, katika jina la Yesu.
Nakataa
ametuma
Ninaweka
hiyo kauli Bwana,
Baba, ninawapiga
ukuta wa
hiyo kauli ya
wanapigwa
damu ya Yesu,
waziri
kwa upanga wanapigwa,
ukuta wa moto
ninaikataa,
imeandikwa kila
sawa sawa na neno la Bwana,
ninaikataa kwa
silaha
ukuta wa moto
mamlaka
itakayokuinuka
kila mkoa
ya jina la Yesu, kwa
haitafanikiwa.
naweka ukuta wa moto,
mamlaka
Tanzania ya
kila
ya jina la
Yehova,
mipaka
Yesu.
ninaiwekea
naweka ukuta wa
Ee
ukuta,
moto, kila
Bwana,
ninaijengea boma,
mipaka naweka ukuta wa moto.
hatutakiri udhaifu, tunakiri ushindi,
ninaijengea boma, ninaijengea boma,
Ninawatuma malaika, ninawatuma
hatutakiri udhaifu,
naijengea ukuta,
malaika pende
tunakiri ushindi,
ukuta wa shaba.
kwa jina la Yesu Kristo.
hatutakiri
Tanzania
Malaika
udhaifu,
salama,
260
kiri ushindi,
Tanzania salama,
sawa sawa na neno la Bwana.
hatutakiri udhaifu,
Tanzania neema kwa jina.
Ninawatuma katika mipaka ya mikoa ya Tanzania na Tanzania yetu.
tunakiri ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, achilia neema.
Ninaweka mipaka, ninaweka ukuta kwa damu ya Yesu, ukuta wa moto sawa sawa na neno la Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunakuapisha.
Tunakataa magonjwa yote. Korona haina kibali, haina nafasi, tunaikatilia mbali, tunaifuta kwa Watanzania, haina mamlaka.
Unasikia? Usiguse mipaka ya Tanzania, sio ya kwako, kwa jina la Yesu.
Tunafuta, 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 tunafuta korona, haina mamlaka.
Afuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, futika katika mipaka, achilia kwa damu ya mwana-kondoo.
Toka kwa Watanzania katika jina la Yesu. Tunaweka ulinzi juu ya mipaka yetu, tunaweka ulinzi juu ya mipaka yetu katika jina la Yesu.
Tunakuapisha, naweka ukuta, ukuta wa damu ya Yesu, ukuta usio wa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Baba, achilia neema, achilia uzima, achilia ukombozi katika jina la Yesu.
Usipite tena Jesus, kwa jina la Yesu. Yesu weka mamlaka ni ya kwako, nguvu na afya ni kwako Bwana, afya ni ya kwako Bwana, uzima ni wa kwako Jehova, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo,
Ee Mungu aliye hai, tunaifuta korona kwa jina la Yesu, tunaifuta korona kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake tumepona
Kwa damu ya
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Tunaweka mipaka ya damu ya Yesu, mipaka ya damu ya Yesu, kila kona, kila mkoa, tunaweka mipaka, usio wa moto kwa jina la Yesu.
Tumepona na korona, tumepona na magonjwa ya kila aina. Mipaka yetu tunaweka ulinzi na Watanzania hatuna
Kwa jina la
Haleluya.
Asante Yesu.
Yesu.
Amina.
Asante Yesu.
Haleluya.
Tunaendelea na maombi. Naomba uombe kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yawezekana umeomba lakini haukuomba kwa nguvu na kwa msisitizo. Taja jina la rais wetu mpendwa Mama Samia, makamu wa rais Dr. Mpango na Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa. Yehova, ninalibariki jina lako. Neno lako linasema kila mamlaka
Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka,
Ni saa nyingine Bwana, tunamleta rais
imetoka kwako Bwana. Ni wewe
Asante
wetu
Yehova
Yahweh,
mikononi mwako Bwana,
uliyemweka katika kiti cha
asante Rabi,
tunamleta Samia
enzi, kiti cha urais,
asante
Hassan Suluhu
rais wa
Ebeneza,
katika jina la Yesu Kristo, tunamuinua
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu
asante Shalom,
mikononi mwako.
Samia Suluhu
Tunaomba neema Bwana,
asante Rafa,
Hassan, kwa damu ya mwana kondoo, kwa
tunaomba uponyaji,
asante
damu ya
tunaomba nguvu,
niko ambaye
mwana kondoo, ninasema naye,
tunaomba rehema kwa ajili
niko uliyepo
ninasema naye katika
yake katika jina la
utakayekuja.
Ya mwana-kondoo
Hazina mamlaka
Na Baba ulitoa kibali
ninazuia kwa jina la Yesu.
washauri wabaya
ukamchagua akawa rais
Hatafanya maamuzi
wanaoshauri ubaya juu
wa Jamhuri ya
yatakayoiua
yake,
Muungano wa Tanzania.
Tanzania. Ninamuinua
tunakataa ushauri
Baba, katika
Samia
ubaya kwa
jina
kwa damu ya
jina la
la Yesu,
mwana-kondoo,
Yesu. Bwana
ninatubu
ninamzingira kwa chuma,
achilia neema, Bwana
kwa ajili ya rais wa
ninamzingira kwa bomba, kwa
achilia neema katika jina
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
boma la damu ya mwana-kondoo, kwa jina
la Yesu.
Natubu kwa ajili ya
Mungu
la Yesu Kristo.
makamu,
wasaidie Bwana
Akasikie sauti yako,
natubu kwa ajili ya wabunge, natubu kwa
kuiongoza nchi,
akasikie sauti
ajili ya
kuiongoza nchi,
yako ukisema naye
taifa zima la Tanzania,
kuiongoza nchi kwa jina la Yesu.
kwa roho ya ukiweka vita maneno
natubu kwa ajili ya baba zetu na mama zetu,
Mungu uwalinde
machafu, maneno ya uaji,
sawasawa na neno la Bwana.
waziri mkuu,
roho za uharibifu,
Kumbuka rehema zako juu yetu
uwalinde, uwatunze.
roho za mauti
Baba, usituangamize
Mungu,
zinazofanywa na
kwa upanga,
wasikubaliane
waamuzi ya kutaka
sawasawa na neno lako. Wewe ni
na mipango ya
kuzimu,
Mungu mwenye rehema, lakini
kuzimu,
ninazishika kwa
hata
wasikubaliane na
damu ya mwana-kondoo.
sasa Bwana umesema
hizi roho za kuzimu, wasikiri
Akashawishika Rais Samia,
tukurudie wewe kwa mioyo yetu,
magonjwa, wakakiri
namlinda kwa jina la
kwa
uponyaji,
Yesu.
kufunga na kwa kuomba,
Kila anayetumwa,
wasikiri magonjwa kwa
tutakuona tutakuona,
wazungu wanaotumwa,
jina la Yesu.
na mengine Bwana
mabepari wanaotumwa
Wakasimame Bwana,
yanafunguka.
kuja kuiharibu
Hata kwa kufunga na
wakasimame Bwana
Tanzania,
kuomba, Jehova,
katika
hatakubaliana nao,
likumbuke neno lako
kukutangaza wewe na
hatakubaliana nao,
Jehova.
kukutukuza wewe
Asante kwa
hatakubaliana nao
kwa
rehema zako
kwa damu
jina la
juu yake,
ya mwana-kondoo.
Yesu.
asante kwa
Weka
Akaitwa
huruma zako juu yake.
mikononi mwako, tunaomba
Tanzania na watu wa
Damu yako Yesu
ulinzi Bwana.
Tanzania.
msafishe.
Ugonjwa wa korona
Bwana wape neema,
Baba, naomba rehema juu yake.
anaopigania
uwafunike Bwana,
Baba, naomba huruma juu
umeondoka
uwaongoze Bwana
yake.
katika ulimwengu wa roho.
katika jina la
Rehemu Bwana na
Mushike
Yesu.
usamehe, wewe
mkono Samia Suluhu Hassan,
Tunaweka mfalme
unayesamehe na kusahau.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
mikononi mwako, tunaweka
Rehemu Bwana, usimuhesabie
Ninaamuru macho
Bwana
makosa.
yake, macho ya
mikononi mwako
Rehemu Mungu wetu na Baba yetu katika
rohoni yatiwe nuru,
katika jina la Yesu.
jina la Yesu.
apate kuona
Bwana,
Mungu mwenye nguvu,
maadui wa Tanzania.
rehemu uhai na mikononi mwako
Mungu mwenye mamlaka, Rais
Ninafungua masikio yake, masikio
rais wetu wa
wetu wa
ya
Jamhuri ya Muungano wa
Tanzania,
rohoni, ili
Tanzania.
ninaweka mikononi mwako.
akasikie
Baba, kwa damu ya mwana-kondoo
Mpe hekima za
lile neno unalomwambia,
Baba, ukampe mamlaka
kimungu, mpe
akasikie maneno
pamoja na
hekima za
ambayo
uongozi mema
kimungu, mpe
ni ya kuzimu,
katika jina la Yesu.
hekima za
aweze
Baba,
kimungu kwa jina la
kuyabagua.
ninachokuomba Mungu
Mungu wa miungu,
Yesu.
kwa ajili ya makamu,
kwa damu ya
Mungu mwenye nguvu,
kwa ajili ya rais wa Jamhuri ya
mwana-kondoo, naweka
usimame
Muungano wa
ulinzi juu yake,
naye, umuongoze
Tanzania, ninaomba
namwombea makamu wa rais
Bwana,
mpe hekima yako,
Dr.
umpe neema
Mwigulu, Waziri Mkuu Kassim
ninaomba mpe maarifa yako,
katika jina la Yesu.
Majaliwa, weka hekima ndani yao,
ninaomba weka busara ndani yake
Ninamkabidhisha
waitunze Tanzania,
Baba, katika jina la Yesu,
mikononi mwako Mungu
Tanzania yenye Tanzania yenye
akatuongoze kwa haki
na
amani
na
makamu wake na
isiyokuwa na magonjwa.
kutoweka nchi yetu iwe na
waziri wake mkuu kwa
Jina la
amani,
jina la Yesu.
Yesu Mwana
Baba, achilia
maana wewe ni Mungu wa
Mungu aliye
ulinzi.
haki.
hai, ninaomba
Yesu
Kwa jina la
na
kamtumia kama
Yesu.
kuamini.
chombo katika jina la
Amen.
Haleluya.
Yesu.
Ape neema.
Asante Jehova.
Oh, haleluya.
Amina.
Amen. Asante.
Hebu fanya mkono wako namna hii, alafu sema, ugonjwa wa corona
Ugonjwa wa corona
Corona, ninakuhamisha
ninakuhamisha. Fanya hivi, toka, toka Tanzania,
toka, toka Tanzania,
toka Tanzania,
hama Tanzania,
toka Tanzania,
toka mipaka Tanzania,
achia anga la Tanzania,
achia Tanzania,
achia anga Tanzania,
achia watu wa Tanzania,
achia watu wa Tanzania,
achia anga la Tanzania, achia
achia ardhi ya Tanzania kwa jina la Yesu.
achia ardhi ya Tanzania kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Shangilie Yehova kwa makofi.
Amen.
Haleluya.